Mr. Speaker, nataka niseme Ruto anashikisha Raila Odinga handball, na tuliona jana Ruto ndiye alituma Raila Odinga aende uongelee mambo ya Adani, na yeye mwenyewe hakuongelelea. Ruto mwenyewe ndiye alicancel deal ya Adani. Kwa nini anashikisha baba handball? Yeye anataka kujua Wakenya wanaongea nini kwa social media. Adani ilikuwa mbaya kwa sababu yule Muhindi alienda Amerika akashikwa akafungwa. Amerika hawapendangi watu corruption. Corrupt watu Amerika hawapendi corrupt. Au hiyo ndio kitu anachukia. Na ndio unaona askari wa Amerika mshahara yao ni kubwa kuliko uhuru wetu wa Kenya huru. Utu tuskari twa Kenya tuombaomba utu. Mr. Speaker, when I'm summarize, hii government imeoza. Tusemezane ukweli, government imeoza. Mwingine amesimama hapa, mtu mwenye ako na akili, mtu mzima ako na ndevu, wanasema ati Ojwang alitolewa kule nini Homa Bay akakuja kuuliwa, ati Mkikuyu mwingine pia akaenda pale town apigwe risasi achangiwe pesa. Hawa ndio watu wendazimu, inafaa tupeleke madhara. Yule jamaa Mr. Speaker alikuwa kwa biashara anauza mask, na askari akamthreaten, akamsukuma, akapigwa risasi. Hakuna mtu anaendanga town apigwe risasi, Mr. Speaker. Tunapoongea mambo ya nchi, mambo ya usalama, usalama imedorora katika nchi yetu ya Kenya tangu Ruto aingie kwa serikali.